Watu 18 wanashikiliwa na polisi kwa tuhuma za kuhusika katika vurugu zilizotokea kwenye mji mdogo wa Ilula wilayani Kilolo mkoani Iringa baada ya wananchi wenye hasira kuvamia kituo cha polisi Ilula na kuchoma magari matano na pikipiki moja, wakimtuhumu askari kusababisha kifo cha Mwanne Mtandi, mfanyabiashara wa pombe za kienyeji. Polisi mkoa wa Iringa imetoa taarifa hiyo katika tathmini fupi ya tukio la vurugu hizo zinazodaiwa kusababisha majeraha kwa askari watano na raia wawili ambao wamelazwa kwenye hospitali teule ya Ilula. Taarifa kamili na Olipa Moto.
Wanakamata watu hapa wanawajaza shilingi 20,000 ishirini kumtoa kila mtu kule. Ndio shughuli zao. Yaani ni kamtego tu.
Ni mmoja wa wananchi wa Ilula akizungumzia tukio lililojitokeza Februari 24 mwaka huu katika eneo la Ilula Mtua wilayani Kilolo baada ya askari polisi kuendesha msako kwa wanywaji na wauzaji wa pombe majira ya asubuhi, msako uliosababisha kifo cha Mwanne Mtandi, mfanyabiashara wa pombe za jadi. ACP Pudensiana Protas ni kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Iringa. Mbele ya wanahabari anatoa tathmini zilizosababishwa na vurugu hizo na kuwa askari watano na raia wawili wamejeruhiwa huku watu 18 wakishikiliwa kwa mahojiano zaidi.
Na kufuatia tukio hilo, askari watano walijeruhiwa, lakini mmoja ndiye amelazwa katika hospitali ya mkoa wa Iringa na wengine walipata matibabu na kuruhusiwa.
ACP Pudensiana anaona kuna umuhimu jamii ikawaachia wataalamu wa masuala ya kitabibu kutambua sababu ya kifo cha Mwanne Mtandi, na hiyo ni kutokana na kuwepo kwa taarifa za kifo hicho kusababishwa na mmoja wa askari polisi ambaye alitumia nguvu zaidi kumdhibiti mfanyabiashara huyo.
Daktari atakayefanya uchunguzi wa mwili wa marehemu ndiye anaweza akatuthibitishia hilo kwamba marehemu alikufa kwa kuanguka au alipigwa.
ACP Pudensiana anatoa wito kwa raia kuacha kujichukulia hatua za kisheria mkononi.
Waache tabia ya kuchukua sheria mkononi. Tabia hii inasababisha madhara mengi makubwa kwa mali na kwa binadamu. Wafuate sheria.
Hata hivyo, wananchi nao wanatoa onyo kwa polisi kuacha tabia ya kutumia nguvu zaidi katika operesheni mbalimbali za ukiukwaji wa sheria na kuitaka polisi Iringa kuwaachia huru wenzao 18 wanaowashikilia kwa madai kuwa vurugu hizo zilisababishwa na polisi wenyewe.
Lakini kwa upande wa jeshi la polisi, huwezi kwenda kilabuni na kuanza kuwakamata kamata tu watu bila kujua wana shughuli gani, kwa sababu maeneo yale wako wanaofanya kazi ya kuuza mboga mboga, wako wanaouza vyakula, wako wanaokuja kwa ajili ya kupokea hivyo vinywaji, kwa sababu vinywaji vinatoka maeneo ya mbali.
Oliver Moto, Star TV, Iringa.